Wanadamu wa leo, wanadamu wengi wa leo, na pia warokole wa siku hizi, walio wengi, warokole wa siku hizi, walio wengi mnasumbuliwa na kulemewa na mizigo mingi mizito mizito maishani, mizigo inayowasumbua mpendwa, na kuwaremea katika maisha yenu. Oh, ni tamaa kama vile za ushoga, tamaa za mali, tamaa za mali, tamaa za utajiri. Oh, mizigo kama vile ya maskini, uzinzi na uasherati, uzinzi na uasherati, uongo, usengenyaji, oh, uchonganishi, ugomvi, uadui na Mungu, uadui na wanadamu wengine, usomi mwingi, usomi mwingi, magonjwa, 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 onevu, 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 vyeo na madaraka, madaraka, kiburi, wivu, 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 video na picha za ngono. Oh, hiyo yote ni mizigo inayowasumbua wanadamu wengi na warokole wa leo, wa leo, wa leo. Oh, filamu na tamthilia za mambo ya kidunia, ya kidunia. Sasa mpendwa, wewe unaitazama, wewe mpendwa unayesikiliza ujumbe wa leo, nataka nikuulize, ni yapi kati ya haya ambayo nimeyataja? Yapi, yapi, yapi kati ya haya ambayo nimesema, na kama hata sijasema, ni yapi ambayo ni mizigo inayokutesa na kukusumbua, ambayo imekulemea wewe katika maisha yako? Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anaita na anasema hivi, anasema njooni, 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 njooni wote, wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo hiyo, mpate kupumuzika, kupumuzika, mpate pumziko la kweli siku ya leo. Ubarikiwe na ubarikiwe ndugu mtazamaji, na wewe unasikiliza ujumbe huu katika siku ya leo, ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu, ni furaha kubwa sana kukuletea neno la Mungu katika siku ya leo, nami nina furaha kubwa sana kuona kwamba unaendelea kumtafuta Yesu Kristo zaidi ya vitu vyote, ya vitu vyote. Na ubarikiwe sana mpendwa kwa kuchukua hatua hiyo, maana ni wengi tayari wameshakuwa mateka wa shetani, wameshakuwa mateka wa mwovu Ibilisi bila wao kujitambua, bila wao kujua nini kinaendelea. Sasa wewe mpendwa, nakwambia kuweza kukaa hapo ulipo. Oh, labda uko kazini kwako, uko nyumbani kwako na familia yako. Oh, mmeweza kuwasha TV yenu na kuangalia na kutazama na kusikiliza ujumbe huu ambao ninawaletea katika siku ya leo. Mpendwa, ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana, na huo ni ushindi ambao unatakiwa kujivunia wewe mpendwa. Kwa hiyo nawabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na mzidi kuishi katika ushindi huo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana ndugu, maana hizi nataka nikwambie ni nyakati za mwisho. Pendwa, watu wengi wameshatekwa na maovu shetani. Ni watu wengi sana katika siku hizi ambao wako mateka katika na shetani, yaani shetani ameshawafanya kuwa ni madaraja yake, ameshawafanya kuwa watumwa wake. Na ni wapo hawa watu, sio kwamba ni wale tu ambao hawajampokea Yesu Kristo, na wapo pia katika makanisa, wanaoenda kanisani, waenda kanisani tayari, na hawa watu mwovu shetani ameshawateka na wao bila hata wao wenyewe kujitambua. Mpendwa, unajua wazi, unajua wazi ni wangapi katika kanisa lenu wamekuwepo pale kwa muda mwingi, ni tunasema miaka, miaka, miaka na miaka, na mtu yule hakui, hapigi hatua yoyote. Pendwa, ile ni tatizo, shida kubwa sana, kubwa sana. Sasa watu shetani amefanya waridhike kwamba oh, sehemu ulipo ni sahihi, wewe pale ulipo ni viwango vyako.
Sijakwambia waanze kufanya kimwilimwili, hapana mpendwa, lakini je, unamtafuta Mungu kweli? Unaendelea kuimarisha uhusiano wako wa kiroho na Yesu Kristo? Pendwa, ninakuuliza wewe, haijalishi wewe ulishaokoka ni miaka mingapi, maana wetu wengi wetu tunakuwa kwenye comfortable zone or comfortable zones. So this time, yani tunaona kwamba sisi tulipo tayari pale, no viwango vyetu tunaishia pale. Pendwa, katika ufalme wa Mungu hakuna mipaka. Mipaka ni wewe mwenyewe unayejiwekea pale unapompa nafasi shetani akapenyeza kwenye maisha yako. Pale ndo shida zinaanza kutokea. Unamwachia shetani, kuna upenyo fulani ulishaachia kwenye maisha yako, na sasa mwovu shetani ameshaingia pale. Pendwa, ni wakati sasa, wakati ni sasa, hii leo muda, yani hapa unaposikiliza ujumbe wa leo pendwa, lazima mpendwa umwambie shetani kwamba oh, muda wako hapa haupo tena. Mwambie shetani kwamba hapa tayari nafasi yako imeisha. Sasa mpendwa, chukua hatua hiyo, chukua hatua hiyo katika siku ya leo. Unaponisikiliza, unaposikia ujumbe wa leo ninakuletea mpendwa, sio kama wengine wengi walokole wa miaka na miaka wameishi kanisani, hawana maendeleo yoyote ya kiroho, japo na maendeleo ya kimwili. Pendwa, hayo sisi hatuangalii sana, maana manabii zenu na mitume zenu na watumishi wa tumbo wanaohubiri injili za tumbo ndio wanakuambia wewe kufanikiwa kwako kiroho zaidi ni pale tunapona umefanikiwa kimwili sana, una mapesa mengi, oh, unapata promotion kazini. Ndio maana wanakuambia ninakubariki upokee promotion. Oh, kwa kuwa wewe ni mtoaji mkubwa, lazima promotiwe kazini kwako, oh, upandishwe cheo. Ndio wanaambia wapendwa, na ninyi sasa hapa akilini ndio mshajaza vichwani mwenu, kwa sababu hizo sauti mnajua kuzisikiliza vizuri sana, vizuri sana mpendwa, lakini sauti ya Yesu hawezi kuisikia hata siku moja. Unadhani kwamba Yesu anaongea na watu fulani fulani, na baadhi ya watu kama Yesu ana upendeleo, kwamba naona kama fulani yeye ndio bora zaidi ya watu wengine. Yani ndio vitu mmeshajaza hapa hapa vichwani mwenu, badala ya kuacha neno la Yesu Kristo la Bwana wetu Yesu Kristo likae kwa wingi ndani yenu, ndani mpendwa, sio kichwani, moyoni na rohoni mwenu. Neno la Yesu Kristo lijae, likae, lijae, lijae, lijae mpendwa. Mnajaza, baada yake mnajaza maneno ya mitume wenu wa uongo na manabii zenu wa uongo na watumishi wenu wa mishahara na watumishi wenu wa kisomi. Anakuja anaanza kuambia kwa tokana fulani fulani aliandika akasema hivi, anakuambia tafsiri, yani mtu fulani alitafsiri, sio Roho Mtakatifu ambaye amemfunulia neno, lakini yale alisema fulani ndio anakufundisha na wewe. Sasa yule fulani aliyetafsiri ana mbingu, ana mbingu mpendwa. Tafuteni Roho wa Mungu, tafuteni Roho Mtakatifu ili kwamba mkapate na kuweza kuzitenda kazi ya Mungu mpendwa. Bila Roho wa Mungu haijalishi usomi ulionao, una PhDs, una masters, una bachelors, una diploma, una certificate. Pendwa, none of these things matter in life. So unamtaka Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, akujaze Roho wake Mtakatifu na akuchague yeye katika utumishi wako. Usikubali kibali cha mwanadamu kwenda kuihubiri injili hii. Tafuta kwanza kibali chake yeye, yeye huyu Ndio maana ukichaguliwa na Yesu akisema wewe nimekuchagua, mpendwa, hata uende kuzimu atakutoa, atasema rudi kaihubiri Injili. Huyu ndio Yesu. Ndio neno inasema yeye anawafanya wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa maaskofu. Yani hawa wote watumishi katika utumishi wote yeye ndio anafanya. Lakini tatizo ambalo lipo siku za leo ni pale wewe unapoamuka na kukurupuka kwamba utumishi katika ufalme wa Mungu ni kujichumia mali, ni utumishi katika ufalme wa Mungu ni kujipatia vyeo na heshima kwa wanadamu. Maana wengi wenu ndio mnakitafuta, wengi wenu mnatafuta mambo kama haya. Hey, ya ndio utaheshimika. Kikaa mbele umevaa masuti hivi ndio utaheshimika mpendwa. Lakini mtu anapotazama kiroho chako hakipo. Na cha kusikitisha, tayari unajuana na wale wasomi wa kule juu kwenye wapi kwenye makao makuu huko. Kwa hiyo wanachofanya yani wewe ni kupromote, promote, promote, tayari umeshakuwa askofu wa jimbo fulani, au ndio unasimamia majimbo makanisa kadhaa. Ndio sasa unasema ya hapa nitakula kweli. Watumishi hawa watumishi tulio nao siku za leo, hapana, wewe sio mtumishi wa kweli. Bwana anasema tukaihubiri Injili kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, kutoka mashariki mpaka magharibi, kutoka kaskazini mpaka kusini. Hajasema tukakae tutengeneze maofisi mazuri, mapambo, tunapamba nyumba nzuri sana, mahekalu ya wanadamu, na ndio ugomvi unaanza mule mule. Pendwa, pendwa, tujitazame, tujichunguze, tujichunguze. Na ndio maana siku za leo tunaona watu wengi, watu wengi pendwa, hapa siongelei wale wa kidunia tu, wa kiulimwengu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Naongea na wewe unayenisikiliza, uwe mlokole, uwe Muislamu, uwe Mbuda, uwe nani, uwe Mpentekoste, uwe Mwanglikana, uwe Mlutherani, uwe mu Jehovah's Witness, mashahidi wa Yehova. Pendwa, naongea na ninyi kuwa wa dini sana. Ndio maana siku hizi watu wengi sana wakiwemo na walokole mnasumbuliwa, mnasumbuliwa mpendwa, mnasumbuliwa sana na kuteswa na kulemewa, na kulemewa, mnasumbuliwa, kuteswa na kulemewa na mizigo mingi mizito maishani mwenu. Sasa wewe ndugu unayetazama, wewe unayenisikiliza hapo ulipo, nataka twende sambamba, unisikilize vizuri mpendwa, unipe masikio yako usikilize vizuri, usisikie katika hali ya ubinadamu, bali acha Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa neno hili ninakuletea katika siku ya leo. Pendwa, unaweza kuwa ushasoma, unaweza kuwa hata ushasikia nyimbo za ujumbe huu ambao ninakuletea katika siku ya leo, lakini ninachokusihi mpendwa ni kwamba acha Roho wa Mungu akuwezeshe kuelewa nini kile naongea na Roho wa Mungu anaongea na wewe kupitia mimi. Mpendwa, nimesema kwamba watu wengi katika siku ya leo, watu wengi, watu wengi mpendwa, na wakiwemo walokole au wale wanaojiita Wakristo wa feki maana wanajiita wao, lakini tabia, mienendo yao, mionekano yao ya kipepopepo, ya kishetani shetani. Na ndio maana nasema kwamba watu wengi katika dunia ya leo, watu wengi Na ndio maana siku hizi tuna maadui wengi wa Yesu Kristo kuliko marafiki. Tuna marafiki wengi wa shetani kuliko marafiki wa Yesu Kristo. Mnafanya urafiki na shetani, unasema ni katika hali gani? Kwa kupenda mambo ya kiulimwengu. Na pale sasa ndio tunakuja kuona hii mizigo hii ambayo inawasumbua, ambayo inawatesa, ambayo inawaremea mpendwa. Hapa tunakuja kuona mpendwa, na lazima na wewe hapa ujumbe unapokujia katika siku ya leo ujiangalie, jichunguze mpendwa. Jichunguze mwenyewe, fanya tathmini katika siku ya leo. Ujiongeleshe wewe mwenyewe, ujisemeshe wewe mwenyewe mpendwa, ujiulize maswali wewe mwenyewe, maana wengi wenu mna kasumba ya kuwa mnafisha dhambi zenu kama hakuna anayeziona, yaani mchungaji wenu hajui kinachoendelea, na wewe unajua kabisa umeishi maisha haya. Pendwa, tunamkasirisha Mungu. Yes, we are enraging God, na kizazi hiki lazima taki wipe out, atakiangamiza mpendwa, na muda sio mrefu anarudi, anarudi Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mpendwa, watu wengi katika siku za leo mnasumbuka, mnasumbuliwa na kuteswa na kulemewa na mizigo mizito. Yaani mtu anatembea kama anataka kufa. Mpendwa, mawazo, yaani melemewa mpendwa, mizigo mingi. Na wengine wenu mizigo hii mlionayo hata mjui hata jinsi ya kuitua. Ndio shida iliyopo mpendwa. Sasa nakuuliza wewe, maana ujumbe ambao ninakuletea mpendwa, ujumbe ambao ninakuletea kwanza unasema kwamba tua mizigo yako upate mpendwa pumziko la kweli. Tua hiyo mizigo yako, tua yote upate pumziko la kweli. Sasa utaitua wapi na utafanyafanyaje mpendwa? Sasa mpendwa, ndio nakuuliza sasa, wewe unalemewa na mizigo ipi katika maisha yako? Mizigo ipi ambayo inakulemea wewe hapo ulipo hapo mpendwa? Hii ujumbe huu hauna lolote kumuhusu mchungaji wako, maana mizigo hii wewe mwenyewe ndio unajua imekuwa inakusumbua siku zote, maisha yako yote. Mizigo hii imekusumbua, yaani imekusumbua, imekutesa, imekuremea siku zote mpendwa. Na wengine sasa mnashindwa hata kutambua ni wapi pa kwenda kutoa mizigo hii. Hey, wengi wenu ndio maana mnakimbilia maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa. Pendwa, sasa tuone, kumbuka neno la leo mpendwa, inakwambia kwamba utue mizigo yako yote, hiyo yote, tua mizigo yako yote upate pumziko la kweli. Sasa hapa ukitua vibaya mpendwa, lazima ikuangushe. Ukitua vibaya na kuangusha mpendwa, lazima ujue sehemu sahihi utatua mizigo hii wapi. Mpendwa, mizigo hiyo ni mingi sana inayowalemea ninyi wanadamu kwa sababu ya tamaa, tamaa ya utajiri na mali. Watu wengi wametekwa na mizigo ya ushoga. Awe shoga anatumiwa dola za Kimarekani, awe mwanaume anakubali anabadilika kuwa mwanamke kwa ajili ya pesa, pesa. Na wengine wenu kwa sababu ya mali Utafutaji na mahangaiko. Yesu ana nafasi ya mwisho katika maisha yako. Pendwa, tunasema neno la Mungu nakwambia leo kwamba utua mizigo yako yote upate pumziko la kweli. Hey. Unakimbia, unakimbia mpendwa, unakimbia huku na huku, huku na huku. Yesu anapewa nafasi ya mwisho. Na cha kusikitisha sana mpendwa, hata wahubiri wenu na watumishi wenu anaambia katafuteni kazi, katafuteni kazi, mlete sadaka, mlete sadaka, ndio mtabarikiwa, ndio mtaenda mbinguni, maana mnaweka hazina zenu mbinguni. Pendwa, sasa Yesu, wewe badala ya kuimarisha uhusiano wako na Yesu kwa kumtafuta Yesu zaidi ya vitu vyote, wahubiri wa namna hiyo wanakuambia kwamba tafuta pesa zaidi ya vitu vyote, halafu Yesu apewe nafasi ya mwisho. Imagine, fikiria kama mtu huyu hakupeleki jehanamu. Maana watu mmeingia katika njia mbovu na mbaya katika utafutaji wa pesa hizo. Unaona, mbona jamani fulani tajiri kubwa sana. Pendo, haujui siri iliyo nyuma ya utajiri ule. Lakini kwa Yesu, tukimshamtafuta Yesu, anasema haya mengine yote, ukishampata Yesu wa kweli, mengine haya yote tutazidishiwa mpendwa. Wengine mnafikiria yani kuzidishiwa ni mpaka apate magari ya kifahari, manyumba makubwa, labda nunue hata private jets, wana ndege za kibinafsi. Yani wewe unataka kuruka unaenda tu, wewe una helikopta. Ndio mnaona kama ndio kubarikiwa. Pendwa, hizo baraka ni za kidunia mpendwa. Baraka za kimungu lazima uzitambue ni za namna gani. Sasa mpendwa, tusome kwanza neno hapa ndio tuende kuangalia, kuchambua. Tuchambue tuone mpendwa, hii mizigo, mizigo, mizigo mizito kweli, mizigo mizito kweli, mizigo mizito kweli inayowatesa na kuwasumbua na kuwalemea kwenye maisha yenu, hamtaki kuitua. Hapana, yani hautaki. Umekuwa ndani ya kanisa miaka na miaka mpendwa, lakini bado mizigo hii umeibeba hapa kwenye bega lako, iko mgongoni, iko kichwani. Ndio maana unaonekana kama mzee, watu wanashangaa, mbona jamaa na miaka 17, miaka 40, lakini anaonekana kama ameshafikisha miaka 550. Pendwa, mizigo, mizigo. Unajichomoza tu kidogo, uzinzi, kwenye picha na video za ngono, yani macho yako mpaka unakaribia kupofuka, unaambia jamani sioni. Sasa wewe miaka 20 unashindwaje kuona mpendwa? Macho yako yanatazama visivyo, TV yenu, tamthilia, yani mpaka mnakodoa macho. Mtu unasikia macho anataka atoke, yuko hivi mbele ya TV. Ona, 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 namkamata anafanya, ona, oh. Yani mizigo hii, mizigo mpendwa, na shetani mjanja mjanja sana, hakuonyeshi kama hiyo ni mizigo, lakini itakapokulemea mpendwa, yani utajuaje kama mizigo imekulemea? Hata kuomba hauombi, hauwezi. Hii mizigo ni katika hali ya kiroho mpendwa, kwenye hali ya binadamu huwezi kuelewa kama ni mizigo. Hey, maana watu wanaanza kusema sasa mimi nikikaa na familia tunaangalia tamthilia, tunaangalia video, shida iko wapi? Unaongea, huyo ni shetani anaongea ndani yako mpendwa, sio wewe, maana wewe ni roho aliye ndani yako. Sasa yule roho ameshanyang'anywa sauti na shetani akaingia pale. Maana aliyeokoka Mkristo, tunaposema Mkristo, Mkristo maana yake aliye na Yesu ndani yake, haongei, hatumii lugha kama hizo. Pendwa, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 11, tunasoma mstari ule, tunaanza 28.
Anasema hivi, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wenye kulemewa na mizigo. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, alisema Yesu mwenyewe anatazama, naona, anaangalia ndani ya kanisa lenu, anaona fulani amelemewa na mizigo ya dhambi, lakini cha shida wanakuhubiria injili za kutoa, hawajali kama wewe umebeba mizigo. Sasa Yesu amekukumbuka siku ya leo, anakuambia mpendwa, njoo, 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 njoo. Jesus has seen your sufferings, the burdens, mizigo hii ambayo imekulemea mpendwa, ameiona, anakuita sasa. Labda mzigo ulionao ni kwa wa dini sana. Hey, na huo ni mzigo mpendwa, nakwambia ni katika hali ya kiroho. Ukijaribu kutumia akili zako kuelewa ujumbe huo mpendwa, utabaki nyuma, utaanza kuweka viulizo na question marks everywhere on every point. Sasa lakini kumbe ni katika hali ya kiroho maana ukielewa ukijaribu kuelewa katika hali ya ubinadamu utakuwa unaweka kiulizo kwa kile ninalosema hapa. Maana ninapokuambia wewe ukiwa wa dini mpendwa, labda huo ndio mzigo umekulemea katika dini lako. Unajua manabii wa leo wanakandamiza watu, umeanza kuishi kama mizimu, kama misukura misukura hivi ya madini. Hey, pendwa, kwa sababu mizigo mingi. Unajua Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanajua jinsi ya kuwatwika au kuwawekea mizigo mizito watu wengine ambao wenyewe hawataki kuibeba. Wanataka wewe uishi namna fulani, lakini wao hawataki. Mfano mpendwa, watumishi wa siku hizi wanakwambia toa ubarikiwe. Ukitoa nao utabarikiwa mpendwa, kwamba Mungu atakubariki, utapata thawabu yako mbinguni, hazina yako iko mbinguni. Wanakuambia mpaka utoe nyumba yako. Sasa wao mbona kuna wajane, yatima, watu ambao ni masikini kabisa, mbona hawapi nyumba zao? Kwamba wakakubali kwamba na wao watabarikiwa mbinguni, kwamba watapokea taji mbinguni, thawabu yao itapatikana mbinguni. Mpendwa, hapa kuna shida, kuna shida mpendwa. Sasa Yesu ameona, anakwambia wewe mpendwa, labda umekuwa wa dini sana, labda kuna mambo mengi katika maisha yako mpendwa, labda wewe ni mtu ambaye umasikini umekuwa ndio mzigo wako mkubwa sana. Nasemaje? Unasema umasikini umekuwaje? Unaweza kuwaje? Ni ndio mzigo unaonilemea. Pendwa, nakwambia umasikini, maskini naweza kuwa ndio mzigo, naweza kuwa hata ni magonjwa pendwa. Watu yani hawafanyi mpate Yesu wa kweli. Ndio maana Wakristo wengi siku hizi wako fake sana sana sana. Yani bora kumwona mtu ambaye hajaokoka kuliko kukutane na Mkristo wa fake. Hey. Maana ni yule atakwambia Yesu haangalii nje, mwonekano wa nje. Yesu yeye anakaa ndani tu. Na Wakristo tulionao sasa, huyu bora kutane na ambaye hajaokoka. Maana huyu ambaye hajaokoka utamhubiria, atasikiliza, utamwambia, utamweleza kuishi maisha matakatifu ni hivi na hivi. Lakini yule ambaye ni fake, aliyepokea wokovu akatumia neno la Mungu kulinda maovu yake, pendwa, yule ni zaidi ya pepo, zaidi ya jini. Ndio Wakristo tunao wa shida kweli. Na ndio maana nakwambia wewe mpendwa, unaweza kuwa ni huu ndio mzigo unakulemea na wewe unanitazama, wewe unanisikiliza katika siku ya leo mpendwa, Anasema hapa Yesu ameona, ametazama, akachunguza, akaona watu wengi Wakristo wa leo, warokole wa leo, pendwa, wamelemewa na mizigo. Sasa anasema anawaita, anawaita. Unasikia hapa, hajasema kwamba tuende kwa wachungaji wetu, hajakwambia uje kwangu ndio utoe mizigo hiyo, hajakwambia kwamba nenda ukatoe mizigo hiyo kwa manabii zenu wa uongo, hajakwambia kwamba katoa mizigo hiyo kwa askofu wenu msomi sana mwenye PhD. Hajakwambia kwamba ukatoa mizigo hii kwa padri wenu. Hajakwambia mpendwa ukatoa mizigo hii kwa imamu wenu. Hajakwambia kwamba ukatoa mizigo hii kwa mtume wenu wa uongo. Hajasema kwamba mizigo hiyo mwende kuitua kwa binadamu yoyote. Anaita, anaambia kwake njoo kwangu. Yesu Kristo anaita mpendwa, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kumaanisha kwamba mpendwa, mizigo yote yote ulionayo, yoyote ulionayo mpendwa, ukienda kuitua mahali pasipo sahihi, umekufa wewe. Hey, yaani mtu umetenda dhambi, unaenda kutubu kwa mwanadamu. Sasa unashangaa kesho yake unarudi kule. Ni kwa sababu hujaenda kwa Yesu kwanza. Kabla hujafika kwa mwanadamu, fika kwanza kwa Yesu. Unaona hapo mpendwa? Hey, lakini ninyi hata unaangalia Wakristo wa leo, oh, kashida kadogo tu, hey, nabii fulani, mtumishi wa Mungu, oh, niombee, oh, hili limenipata, wanasema nataka nifukuze kazini, oh, baba mchungaji, oh, sijui nani, oh, unaona mizigo unapeleka kwa mwanadamu, mizigo umekimbilia kwa nani? Kwa mwanadamu kwanza. Pendwa, tunaenda sambamba, sijui kama unaelewa nakwambia nini mpendwa. Acha, acha, yani oh baba sijui nani, oh nisaidie, nisaidie. Hapana, anasema Yesu anaita, Yesu anaita, anasema leta, leta mizigo hiyo, leta mizigo hiyo, leta mizigo hiyo, leta mizigo hiyo kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ndio neno linatuambia hapa kwamba njooni, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pendwa, hasa Yesu anasema kwake, twende kwake kwanza. Pendwa, unisikilize vizuri, usijikaelewa vibaya. Sijasema kwamba tusende kwa watumishi, lakini kituo cha kwanza, kimbilio la kwanza ili pate pumziko la kweli ni kwamba nenda kwa Yesu kwanza. Hey, maana watumishi wa feki na wa uongo wapo wengi ambao wanatumika kujichumia mali na utajiri. Hawamtumikii Yesu Kristo, hawajaitwa na Yesu, wamejiita wenyewe. Ndio maana wanahubiri injili za kutoa watu na kubarikiwa, wanahubiri mafuta, maji ya upako, wanahubiri vitambaa, wanatoa pesa. Hao wamejiita wenyewe. Kuna kitu hao wanafanya, si kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, si kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hapana, hapana. Hata toe pesa kiasi gani mpendwa, hali hayo mpendwa, hiyo sio njia ya kwenda mbinguni. Watu hamjui. Kama hauna Yesu, Yesu haijalishi ufanye mazuri namna gani. Neno la Mungu hili natuambia ni empty, ni zero work, empty work, yani kazi ambayo haina malipo yoyote kwa Mungu. Unaweza kuwasaidia wajane, yatima, nani na nani. Pendwa, unajua yule tajiri alikuja kwa Yesu, yaani aliona hayo yote alifanya, wewe unayofanya hayo, yule tajiri alikuwa amefanya, alifanya. Maana ingekuwa na dhambi nyingine, Yesu angemwambia.
Lakini akaenda akasema, ngoja nipate uhakika kwa Yesu mwenyewe. Sasa na wewe kupata uhakika uende kwa Yesu mwenyewe akwambie, mtoto wangu, hapa tengeneza, tengeneza, tengeneza mpendwa. Na sasa watumishi ambao Yesu anawatumia katika hali hiyo ni wachache sana, kwamba wewe nakwambia tengeneza, tengeneza, tengeneza hapa. Hapana, wanaona na kukwaza, na yeye mnaona kama mnakwazika sana anapowaambia mwache kuishi kama malaya. Hey, mwache kuishi katika watu wa kiulimwengu, watu ambao ni wa ufalme wa giza, mnaona kwamba ni kuwakwaza. Acheni kuishi mitindo kuiga na kufuata ya ulimwengu, mitindo hii. Unaona, sasa mimi nitaachaje kupaka poda? Kwani kuna shida gani? Lipstick. Unakula mavi kama ni mavi ya watu watengeneza wakaweka ma chemicals wakabadilisha, unafurahia tu, unameza utamu lipsticks. Hey, wanja mpendwa, hayo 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 mpendwa, na hii yote ni mizigo ambayo inakulemea wewe. Makeups, mizigo hii inakulemea. Yesu anasema njoo tuwe hapa nikuonyeshe siri kwamba uumbaji wako, yani ile Yesu anakupachika tumboni mwa mama yako tap, kaendelea akaendelea kuumba kuumba na kufinyanga, nafanya hivi nafanya hivi. Yesu kunazaliwa akasema, tazama, ho, umependeza na umekamilika, akaridhika. Lakini wewe hujaridhika, unamwambia Yesu hapa itakiwa kope ziwe kama zile za shetani, ziwe ndefu au zitoke hapa. Lips zangu zitakiwa ziwe nyekundu sana, ndio nionekane kama kahaba na malaya. Unaona mlivyo wanadamu, mizigo hiyo, mizigo ya dhambi pendwa, mizigo hiyo nawasumbua. Sasa Yesu anakuita, nasema njoo, njoo. Tunasemaje sasa? Anasema hivi 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Pendwa, anasema jitieni nira yangu, nira yangu, nira ya Yesu ni ipi? Pendwa, sasa ni wewe baada ya kujitia nira ya Yesu umejitia nira ya mwovu shetani, uovu. Hey, uovu mpendwa, anasema nira yake ni laini. Mpendwa, ndio neno ananiambia hapa. Na hiyo ni nini? Akasema tujifunze kwake, akasema kwamba kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona hapa mpendwa, anasema hapa tujitieni nira yake Yesu Kristo, nira yake Yesu Kristo mpendwa, na pia tujifunze kwake. Mpendwa, unajifunza kwa nani? Wewe hapo ulipo unajifunza kwa nani? Unajifunza kwa nani mpendwa? Jitieni nira ya Yesu Kristo. Anasema maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hapo ndo akasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa hapa haupati raha nafsini mwako, sio hiyo kuchekacheka kwa sababu ya vitu ulivyo navyo mpendwa. Haya mambo yote ya kidunia ni mavi. Hasa nira yake Yesu Kristo tuivae, na wengi wenu mnamejitia nira ya mwovu shetani, au nira yenu ni mbaya, ni mbovu. Hey, pendwa, wewe unajua, na hii ndio mizigo tunayosema.
Kama hujajitia nira ya Yesu Kristo, anasema maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sema nanyi mpate raha nafsini mwenu. Akaendelea kusema kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, mpendwa. Lakini anasema tujifunze kwake. Hajakwambia kajifunze kwa nabii wako mpendwa, oh, au ndio kielelezo chako. Hajasema kwamba jifunzeni kwa waimbaji wenu mnaona huyu ni mlezi wangu. Shida shida, mpendwa, sijasema kwamba hawezi kuwepo, hawezi kupata mtu wa hivyo. Kama Mungu ndiye amekuongoza akakupa na ishara mpendwa, sio kwa kuwa umeona yeye ameshakuwa maarufu, maana mnaenda kwa sababu hao waimbaji wameshakuwa maarufu, au yule mtu ni mtu mkubwa sana, lakini tunashindwa kujifunza kwa Yesu Kristo. Anasema hivi, anasema tujifunze kwake mpendwa, nira yake, tujivike nira yake. Anasema maana yeye ni mnyenyekevu, yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo mpendwa. Akasema kwamba nira yake ni laini laini, mpendwa. Ndio maana kama wewe unatumika mpendwa, uko katika utumishi, unaona kwamba ni mzigo mkubwa sana, hauna furaha, yani kuhubiri neno au utumishi, unaona kama unasumbuka shida, uko sehemu sahihi. Jichunguze mpendwa, mzigo wake ni mwepesi sana, hakufanyi ufanye kazi kama punda au wale wanyama wanaolima mpendwa, wanavuta vile vijembe wanalima, yani kazi ngumu sana. Sasa wengi wenu ndio mizigo mnayoibeba, mizigo hiyo, na mizigo hiyo mpendwa ni katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Sasa wewe lazima ujue ni mizigo gani ambayo umebeba mpendwa, maana kuna mzigo ambao unakutesa, unakusumbua mpendwa, ni kwa ajili ya mali, kutafuta mali, utajiri mpendwa. Labda wewe ni mzinzi, uzinzi na uasherati ni mzigo wako, mzigo zito kweli, maana hii ni nira ya mwovu shetani. Nira, kuna nira ya Yesu, nira ya Yesu, kuvaa nira ya Yesu, kujitia nira ya Yesu Kristo ambayo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo mpendwa. Hapo wanasema mtapata raha rohoni, rohoni. Mpendwa, kuwa na raha rohoni, unaweza kuonekana vingine hapa, lakini rohoni una amani pitao vyote. Hasa ye mejitia nira ya mwovu Ibilisi katika maisha yenu. Ndio ilivyo mpendwa, ndio ilivyo. Wengi wenu, wengi wenu, wengi wenu, uzinzi wa sherati na mtu wa kanisani. Makanisa leo ni ajabu mpendwa, ni kumegana megana tu, na wahubiri wanachojali sadaka tu, maaskofu zenu wanachojali sadaka sana. Ndio maana naona mpaka leo tangia kanisa lenu lianzishwe, huyo askofu wenu hamjawahi kumuona. Kwa sababu nini? Anaona ni wa chini sana, hamna thamani, yani hamna vigezo vya yeye kuja hapo kwenu. Yeye ameshakuwa mtakatifu kama sema alipo, washajenga majumba mazuri. Sasa naangalia kanisa lenu ni la udongo anaona kuna matope mengi, hawezi kufika huko. Sio kwamba hawezi, hataki kuja huko, tajijua huko huko. Yaani wapendwa, wapendwa, yaani siku hizi ni za hatari sana sana mpendwa. Ndio maana wewe Yesu anakwambia nimechunguza nikaona, umejaribu kwenda kwa wachungaji wako, yaani wewe unataka utue mizigo yako, lakini utaituaje mizigo yako kwa mwanadamu wenzako mpendwa? Haiwezekani. Badala yake anakuongezea mingine, anakuongezea mingine mpendwa. Sasa unashindwa, unashindwa mpendwa, unashindwa ukimbilie wapi? Unashindwa upate pumziko wapi? Sasa Yesu amechunguza, akaangalia, akaona, akasema wewe njoo, njoo mpendwa, Njoo pumzike, acha mizigo hiyo, tua kabisa kwangu Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, sio kwa mtu yeyote, sio kwa binadamu mwingine mpendwa, kwa Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, anasema tua mizigo yako yote hiyo, achukue yeye, yeye binafsi. Mpendwa, anasema atakupa mizigo yake ambayo ni myepesi sana sana, yaani hautajisikia. Anasema utapata raha ya moyo mpendwa, raha. Yeye ni mpole na mnyenyekevu, sio kama mchungaji wenu mwenye kiburi, anajiona yeye hata kutembea ni hivi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo, yani viburi sana mpendwa, hamtambui. Yesu anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo mpendwa, akasema na tujifunze kwake yeye. Hey, acheni kujifunza kwa hawa wachungaji wenu. Ndio maana mpendwa, naendelea kusema kwamba kibali chako kuhubiri neno la Mungu hakitoki kwa mchungaji wako, hakitoki kwa manabii zenu na mitume zenu wa uongo, hakitoki kwa maaskofu zenu wasomi. Yeye Yesu unajifunza kwake mpendwa. Yes, yani wewe kuanza kuimba kumwimbia Mungu sio mpaka umwangalie mwimbaji wa wanajiita wasanii wa Injili wasanii wa Injili hao wasanii wa Injili, sio kwamba mpaka wao wakuongoza wao wakufundisha jinsi ya kuimba. Hapana mpendwa, hapana. Ukishapakwa mafuta na Yesu, ali wapendwa, yani mie sijui nihubiri injili gani, sijui nitumie lugha gani mpendwa, maana hata lugha ya kimungu hamuielewi. Hata Roho anapoongea na wewe mpendwa, hapo Roho wa Mungu anaongea na wewe, wewe unatazama na kunisikiliza, anakwambia unaona hapa, unaona hapa, lakini bado nasema wewe acha. Sasa yule mtu mwimbaji ameimba miaka mingi, hiyo haimtishi shetani. Yani hiyo pendwa, isiwe kigezo. Hapana, kutumika miaka mingi, miaka mingi, hapana mpendwa, tunaangalia na utakatifu wako unaongezekaje. Je, wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwamba na sisi tuweze kwanza, tunajifunzaje kwa mwanadamu tuweze kuona kama na wewe umekuwa mfano lakini sio wewe uanze kujiweka juu, yaani mimi ndio nimewaongoza hawa watu, mimi ndio nini. Pendwa, acheni, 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 na yeyote atakayefundishwa na mwanadamu mwingine ujiangalie vizuri pendwa, uangalie. Nasema jifunzeni kwangu. Sasa mpendwa, ni mizigo gani ambayo wewe umeibeba katika maisha yako? Mizigo gani mpendwa? Ushoga unaweza kujaa katika dunia nzima, watu wanataka mali na utajiri. Mpendwa, tunaona pia wewe unaweza kuwa na mzigo wa kusema uongo uongo, na wengine wanadiriki kusema uongo mtakatifu. Kuna uongo mtakatifu, unaona maneno ya kishetani shetani, mevaa nira mbaya ya maovu shetani, uongo mtakatifu. Hivi unajua maana ya neno takatifu? Pendwa, labda wewe ni msengenyaji wewe mbea sana katika kanisa lenu, ndio unasababisha maovu kuongezeka katika kanisa. Kanisani kwenu, unajua ni kwa ajili yako wewe. Wewe hapo ulipo mpendwa, unajua naongea na wewe, wewe unatazama na kunisikiliza. Kanisa lenu hili kwa sababu yako wanawake unaenda hao fulani, mnakaa tu vikundi vikundi vikundi, usengenyaji, chonganishi, ugomvi, hao fulani anasema hiki, fulani anasema hiki kuhusu. Pendwa, acheni, acheni. Na huo ni mzigo, mzigo umekulemea wewe kwenye maisha yako. Yaani usipopata taarifa za umbea, taarifa za uchochezi, usengenyaji, kwamba uende kuwasema watu kwa mchungaji, uende kuwasema watu kwa mwinjilisti, ukasema watu kwa kiongozi wa kwaya, alafu ndio uanze kupromotiwa kwamba wewe ni jasusi, pelelezi. Unaona wapendwa na watumishi, Mwangalie watu hawa bado wamebeba mizigo, wamekaa makanisani, watu wote wa aina hii mpendwa, wamebeba mizigo. Kwa hiyo lazima Yesu akuite siku ya leo mpendwa, na wewe lazima unaposikia sauti ya Yesu siku ya leo uitike mpendwa. Anapokuita acha kukomaza moyo wako mpendwa, sema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nakuja na natua mizigo hii, na acha mpendwa. Chonganishi na ugomvi katika makanisa, vyeo vya wasomi katika makanisa. Hey, mpendwa, uchonganishi, ugomvi unaosha kwenye makanisa. Tuna dini ngapi katika dunia hii? Makanisa, yani makanisa ama majengo ya kibinadamu ambayo yamejengwa ni mangapi katika dunia hii? Na ya mengine yanajengwa kwa ugomvi. Sisi hatumtaki fulani, hawajui. Sisi hatumtaki fulani, oh, fulani hawezi kutoka hapa. Pendwa, angalia, huo sio utumishi wa Mungu, huo sio ufalme wa Mungu mpendwa. Mnajenga ufalme wa shetani. Kumbuka hayo majengo yataliwe juu ya namna gani? Na ndio maana hii imekuwa ni shida, maana watu wakishaona haya majengo, yaani hapa anakwambia hapa habanduki mtu, hapa habanduki mtu. Nasema tutapi mpaka hawa warokole wanakwambia mpaka tutakatana mapanga hapa, mapanga yatatembea warokole hapa, mchungaji wetu hatoki hapa, vifuani haletwi hapa. Mazoea majengo haya, ugomvi, vita, uchonganishi ndani ya makanisa na wengine wanahamishwa kwa sababu askofu hajaona mshahara, hajaona mapato, kipato kikubwa sana, labda unaona labda jamaa ameshazoea na kula vitu tayari. Mpendwa, ndio mambo yanatokea, mambo hayo ndio yanatokeaga, sio kwamba hayajulikani. Hata kama hayajulikani katika hali ya kimwili, lazima kwenye hali ya kiroho ukiyatathmini, ukiyaona, ukiangalia, utayaona. Macho ya kiroho sio ya kimwili. Utaona hapa kuna ufeki feki, ufeki upo mpendwa. Watu mmekuwa maadui na Mungu, labda mzigo ulionao ni huo mpendwa, unakutesa siku zote, unakusumbua katika maisha yako wewe, uadui na Yesu Kristo. Nasema mimi na kuacha adui na Yesu. Hey, unapenda dunia sana. Ndio maana nimesema wengine wenu mizigo inayowatesa na kuwasumbua mambo ya kidunia. Mko katika kidunia sana, na tena mnajiona mko kanisani. Pendwa, kukanyaga kanisani hata kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, kuanzia Jumatatu ya kwanza ya mwaka mpaka Jumatatu ya mwisho wa mwaka. Mpendwa, wewe haimaanishi wewe umeokoka kweli, haimaanishi wewe ni Mkristo wa kweli mpendwa. Hapana. Angalia umesimama simamaje mpendwa. Maana wengine mnaenda, na ndio maana neno la Mungu linatuambia hata kuomba tunaomba hatupati. Sio kama Mungu hatupendi, sio kama Mungu hana cha kukupa mpendwa, sio kwamba Mungu hawezi kuponya magonjwa yako. Hapana, mnakuwa na nia mbaya. Labda naona unyenyekevu wako umetokana na hali hiyo ulionayo, umaskini wako, labda ameona ndio nakufanya na kuwa mnyenyekevu. Maana wengine akiwapa, mnaomba kwa nia mbaya, mkatumia kwa tamaa zenu, uasherati, uzinzi, mkaroge pendwa. Na wengine wenu mizigo yenu ni uchawi, mko makanisani wachawi, wachawi mko makanisani, wazinzi mko makanisani pendwa, wagomvi mko katika makanisa, wachonganishi wako ndani ya makanisa. Mizigo yenu hii imewalemea, lakini hamuoni. Yeye mnaona kama ni hali ya kawaida, ni hali ya ubinadamu. Mna normalize, mnaona kama ni sawa, ni kitu cha kawaida, yaani mnaona kama ni kawaida. Hapana mpendwa, Mungu wetu, neno la Mungu linaniambia ni mtakatifu, ndani yake hakuna doa lolote mpendwa. Hey, umepewa gauni jeupe sana sana mpendwa, kuliko hata mwanga wa jua. Sasa doa lolote lile litakaloangukia lazima lionekane. Sasa nataka uondoe madoa yote yote haya. Hii mizigo inakutesa wewe ndugu, mizigo mpendwa, ulevi, ulevi. Watu wanakuambia oh, sikunywa ni kawaida tu, usinywe sana. Mpendwa, hapana, hapana mpendwa, hiyo ni dhambi, ni mzigo unaokutesa. Angalia mwenyewe unavyoteseka, unavyotesa na familia yako kwa sababu ya ulevi wako, uzinzi wako mpendwa. Angalia kanisa lilivyogawanyika kwa sababu ya uchonganishi wako, ugomvi wako, uadui wako na Yesu. Mpendwa, usomi wako, wengine hata usomi wenu mwingi umekuwa ndio mzigo unaokutesa na kusumbua. Kiburi kimeingia mule mule. Najiona mimi usinilinganishe bana hivyo. Unaonyesha kama wewe tayari ushapita vyote. Wapendwa, ndugu zangu mnaonisikiliza, tumkaribie Yesu Kristo, tuwe wanyenyekevu kama naye alivyo, tujifunze kwake. Anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Pendwa, tujifunze kwake na tujitie nira yake, nira yake Yesu Kristo. Pendwa, sio nira ya mtu mwingine, hapana, ya Yesu Kristo. Ndio anasema jitieni nira yangu. Hapa ndio tumesoma mpendwa, nira ya Yesu Kristo, nira ya Yesu Kristo, sio ya shetani. Na wewe ambaye hapumziki, ambaye hujapata pumziko, umeteseka na kuhangaika miaka na miaka kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya uzinzi, ya uasherati. Oh mpendwa, ugomvi, uchonganishi, mpendwa, kwa sababu ya kuteseka na mahangaiko ya kutafuta mali na utajiri, mpendwa, imekuwa ni mzigo mkubwa sana. Anasema njoo kwangu, njoo kwangu mpendwa, wewe ambaye unasumbuka na kulemewa na mizigo hiyo ya dhambi. Mizigo mpendwa, ni mizigo gani wewe ndio unaijua? Bwana anasema mizigo, na ni mizigo aina mbalimbali mpendwa. Watu wengine ni magonjwa, magonjwa mpendwa. Yesu anasema njoo, njoo, sio uende kununua vitambaa na maji ya pako kwa manabii na mitume zenu wa uongo. Hajasema hivyo, anaita, anasema njoo, njoo mpendwa. Dhambi zako mpendwa, hakuna awezaye kuondoa dhambi zako, hakuna mwanadamu awezaye, hata mchungaji wako au nabii wako, askofu wenu au papa wenu, sijui nani mpendwa, hapana, askofu wenu mkuu hawezi kuziondoa dhambi zako, hata aombe anene kwa lugha gani mpendwa, hapana, dhambi zako mpaka uje hapa kwa huyu anayekuita Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo, Yesu Kristo pekee, damu yake ndio ina uwezo wa kukuosha na kukusafisha mpendwa, Yesu Kristo. Sasa mpendwa, kwa nini unajihangaisha? Kwa nini unakubali kuteseka? Kwa nini unakubali kusumbuliwa na kuteswa na kuhangaishwa na mizigo hii ya dhambi? Mizigo mpendwa, uzinzi, uasherati, ushoga, ugomvi, uchonganishi katika makanisa, usengenyaji mpendwa, uadui na Mungu. Yani nikwambia siri mpendwa, ukishakuwa na adui na Mungu, kile ni kifo. Yani umekufa wewe, hakuna mbingu, hakuna mbingu kwa ajili yako mpendwa. Hapa ndo unatakiwa ujue kwamba kuna mambo mengine sio ya kuchezea. Cheza na mambo mengine, lakini kwa Mungu, kwa Mungu mpendwa, hakuna vya mama na baba, hakuna vya lele mama hapa mpendwa. Hakuna vya michezo, hakuna mizaha mizaha. Ndio maana tunapohubiria mpendwa, hatuji kwa kuchekacheka. Tunaona uovu ni mwingi, uovu ni mwingi, uovu ni mwingi katika dunia hii. Ndani ya makanisa dhambi zimo, watu hawahubiri kutubu dhambi zenu. Wanaona kama ninyi mmeshafika mbinguni, wanaona kama ninyi mmeshatakasika, na kipindi hii mizigo hii inawaremea mpendwa. Mpendwa, watu mnaonewa katika dunia hii, Na hiyo ni mizigo inakulemea. Unaona kama wewe yani umebeba dunia yote kwenye kichwa chako, kwenye mabega yako. Mpendwa, wonevu, wonevu mpendwa, yani wewe unaona kwamba hauna thamani hata ndani ya makanisa. Wale wasomi somi tu, wale watoaji wakubwa wakubwa ndio wanaheshimika, wanajulikana kwa mchungaji, kwa askofu, hawa yani ukiwatazama wanakwambia utamfanyaje mtu kuwa mzee wa kanisa, akuwa mwinjilisti, akuwa shemas na hana hizi, hana pesa, sasa kuja kuibia. Pendwa, pendwa, mjichunguze, mjichunguze wapendwa. Anaweza kuwa nazo, kwani anayekwambia aliye nazo haibi ni nani? Ni nani mpendwa? Yaani mmeshaanza kuamini kwamba ambao ni masikini ni wezi, au hawezi kufanya kazi ya Mungu, hawezi kuendeleza huduma na kazi ya Mungu kwa sababu wao hawana pesa. Mmeshaona kwamba ufalme wa Mungu unajengwa na pesa. Hapana, hiyo sio kweli, sio kweli, haina ukweli wowote. Hapana. Unaweza kusema neno la Mungu ndio linasema kwamba katika kuwateua wa viongozi tuangalie vigezo. Hapana, ile uende aulize Roho wa Mungu akuonyeshe jinsi akutafsiria neno lile mpendwa. Usiende na akili za kibinadamu binadamu au yale yaliyofundishwa na msomi fulani. Hapana mpendwa, hapana, sio kweli, sio kweli. Ufalme wa Mungu unajengwa na watu walio na Roho wa Mungu, eh? Na ndio maana unaona injili siku hizo watu walikuwa pamoja. Sambaza mpendwa, bomoa na kuharibu mamlaka ya shetani. Na ndio maana unaona walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Mungu hajasema kwamba yanahitaji wenye pesa ndio wa kuko mbele. Hapana mpendwa, muliangalie. Na hiyo inaweza kuwa ni dhambi nyingine, ni mzigo mwingine unakulemea wewe mchungaji na askofu, kuona kwamba wale ambao wamekaa kiroho zaidi hawezi kukaa kiti cha mbele. Leo wengine ndio mnaona hivyo, wewe unaona hivyo mpendwa, lakini Mungu haoni hivyo unavyoviona wewe. Hapana. Unaona wivu, wivu zilizomo katika makanisa, wivu katika maisha ya kawaida mpendwa ni nyingi, na ndio maana wengi wenu mmeishia kuwa wachawi. Yaani unaweza unafanyia jinsi hivyo mpendwa, ya dunia haya watu bila ni kawaida mpendwa, yaani avae nini, aweje, aendeshe gari mpendwa, tuko kwenye dunia hii, hata utembelee juu utatukuta hapa chini, tunakungoja hapa chini, utachoka huko juu, utarudi hapa. Hapa ndo starehe yetu. Kwa hiyo mpendwa, wivu ya nini mpaka yani unaanza kuroga kuroga mpendwa? Wengi wetu wanaasa kizazi cha leo, yaani watu katika siku hizi za leo mpendwa, wivu hii msipoiacha mpendwa, hata ndani ya makanisa, yaani mchungaji yeye sio wao wengine, wengine anaweza kujiona yeye ndio wa kiroho zaidi kuliko mwingine, baada ya kuonyana, yani kumuonya mwenzako ya kufanya ya kuhakikisha kwamba hakuna naye anayeanguka, tunaanza mambo ya kuangushana. Ndio makanisa ya leo, ndio warokole wa siku za leo. Vikao vya kiburi na wivu huko, vya ugomvi na uchonganishi ndani ya makanisa mpendwa. Hapa sio kwamba naongelea watu wa huko, hapana, na warokole mmo, wapo, na tena ndio hili ndio kinachoharibu utumishi na kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuagiza kuifanya. Hatuifanyi, bali tumekuwa tunagombana sisi kwa sisi, ugomvi, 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 ugomvi.
Ugomvi, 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 ugomvi. Mpendwa, hapa neno la Mungu linatuambia, kumbuka mpendwa, neno linasema kwamba tua hiyo mizigo yote hii ambayo tunasema hapa mpendwa, wewe unajua na mingine mengi mengi, tamaa za macho tu ni mizigo inayokulemea siku zote, unatamani uwe na hiki uwe na kile, si ufanyeje? Wengine wenu kizazi hiki cha leo, asilimia kubwa, haijalishi wameokoka hujaokoka, pendwa, kwa siku za leo kila mtu yani, ni wachache ambao hawapatikani katika maeneo haya. Tunaingia kwenye eneo ya mitandao, mambo ya kidunia. Mahubiri yapo ya kusikiliza neno la Mungu, lakini hamsikilizi. Na shetani, unakumbuka mitandao hii yote kuna mambo mengi ya kigiza. Hey, ni zana hii, zana hii, na ndio maana Mungu ametupa neema kuwaletea habari njema ya ufalme wa mbinguni, habari njema kwamba Yesu yu hai, anataka mje kwake mtue mizigo yenu mpate pumziko la kweli. Mpendwa, hasa watu wengi mna tatizo hili, tatizo hili mnalo mpendwa, kuangalia video na picha za ngono. Wewe mpendwa, wewe unakihararisha, unaona kwamba hii sio shida, mimi sifanyi. Pendwa, pendwa, yani kwamba wewe vitu vya shetani unaona haina shida, na ndio shida nyingine iliyopo. Wakristo wanaona kwamba wanaruhusiwa hata kuchukua vitu vya shetani wakakaa navyo, wakaa navyo. Na wewe sasa yale yanayomtukuza shetani wewe angalie. Kwa hiyo kama unaangalia hayo sasa, mbona uende sione tu hata kwenye ma club hayo, ma night clubs, wende mpendwa, sione ni kawaida tu. Sasa hapa wengi na macho yenu hayo yanaangalia vitu visivyo, ndio maana unaonekana wewe ni mzee mzee, macho yako yameshapofuka kwa sababu unaangalia sana mambo haya. Watu wanaangalia maigizo na tamthilia pendwa za mambo ya kiulimwengu, unaona ni kawaida, ni hali ya kukaa na familia. Ndio mnasema naenda beach, watu wako uchi huko, nasema ni kawaida, ni hali ya dunia na sisi tuna enjoy. Pendwa, shetani amewafanya mwe vipofu, msijue ufalme wa Mungu ni maisha ya namna gani, kuwa watakatifu inamaanisha nini. Na ndio maana siku hizi mpendwa, hamjui kutofautisha ya shetani na ya Mungu. Unaona kama vyote yani havina utofauti. Hey, kwamba yanakubalika na wengi tunaita the mainstreams, kwamba kwa kuwa haya yanakubalika na wakidunia wengi, basi hayana shida, na mimi nisipokufanya hayo taonekana ni mshamba. Pendwa, mimi sendani na yale wanadamu wanaenda wanafanya, naendana na haya anayosema Yesu Kristo. Sasa mpendwa, nimekuletea ujumbe katika siku ya leo, ujumbe wa siku za leo mpendwa, ili kwamba wewe haya mambo ya filamu na tamthilia mpendwa, oh, video na picha za ajabu ajabu za ngono na nini mpendwa, filamu labda zinaweza na tamthilia zinaweza zisiwe na mambo ya ngono, lakini bado kuna mambo ya kukisiana, mambo ya kukamatana, mambo ya mapenzi mle, na unaangalia na watoto wako mpendwa. Mpendwa, wengi wametekwa. Baada ya kutumia ule muda unaomba na watoto wako, unafanyaje? Unafanyaje mpendwa? Mnafanyaje? Ndugu, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ndio maana amechunguza ndani ya kanisa akaona kwamba hii mizigo yote imewaremea asilimia kubwa ya watu ndani ya kanisa. Acha tuachane kwanza na wale watu wa kule, mizigo hii na mingine. Mpendwa, wanajua unaibeba ni mizigo gani? Mizigo anasema sasa nakuita, anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Anasema hapa mje mtue kwake na mpate pumziko. Mpendwa, jivike, Jivikeni au jitieni nira ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa anasema, maana yeye Yesu Kristo anasema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mpendwa, nani naiambia hapa? Akasema kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi sana. Sasa acha kuvaa hii mizigo ya mwovu shetani ambayo ameleta katika njia ambazo wewe hauwezi kuziona kiurahisi. Hapa hauwezi kuona kiurahisi mpendwa. Hapana, hapana, mpaka uwe katika hali ya kiroho, uwe kwenye communication, uwe na mawasiliano na ya kiroho na Mungu, uwe na uhusiano, uhusiano wa kiroho na Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, ndio utaona kwamba hii kumbe ni mizigo, ni mizigo. Lakini Wakristo wengi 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 wa siku za leo walokole, maana nikisema Wakristo watakuwa ni wale fake. Hatuoni Wakristo wale wa kweli, hawapo, hawapo, hawapo. Sasa Yesu anakuita mpendwa, anasema tujifunze kwake. Usijifunze kwa mwimbaji, usijifunze kwangu, usijifunze kwa mchungaji wako, usijifunze kwa nabii wako wa uongo, usijifunze kwa mtume wenu wa uongo. Mpendwa, anasema jifunzeni kwangu, kwangu mpendwa. Ndio maana unaposikia maneno haya unaenda unasema, Yesu, nataka kujifunza kwako. Oh Yesu, Yesu nifundishe, Yesu nifundishe, Yesu nifundishe, Yesu nifundishe. Sio Yesu nataka utajiri, hapana, nifundishe Yesu. Kwa hiyo mpendwa, utoe mizigo hiyo yako imekulemea, ni muda mwingi mpendwa, ni muda mrefu sana umehangaika na mizigo hii ya uasherati, mizigo ya uzinzi mpendwa, mizigo ya utumwa wa dhambi za kila aina. Oh, labda ushoga. Unasikia kuna roho inayokufuta inayokuambia wewe una nani hii za kuwa mwanaume. Wanasayansi wataanza kuambia kwamba labda homoni zako yani homoni zako zinataka, yani wewe ni kama zinakufanya wewe kama mwanaume. Unaona shetani pendwa, hiyo mizigo imekulemea ni muda mrefu. Yesu anasema njoo, njoo, anakuita mwanangu, anasema njoo, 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 tua mizigo hii, mimi ninao uwezo wa kukupumzisha, na pia nikifanya hivyo utakuwa na raha moyoni, moyoni. Neno nasema sema mpendwa, neno inatuambia hapa mpendwa, Yesu anataka wewe katika siku ya leo, wewe siku ya leo mpendwa, upumzike. Haijalishi ni mambo gani, haijalishi ni mambo gani mpendwa, acha kuyabeba wewe mwenyewe, acha kumpelekea nabii wako, acha kuniletea mimi, acha kumpelekea mchungaji wako, acha kumpelekea nabii wako wa uongo, acha kumpelekea mtume wako wa uongo, acha kumpelekea binadamu yeyote. Anakuita yeye Yesu Kristo anasema leta, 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 leta hapa kwangu, tua, tua hapa kwangu, tua mizigo hiyo, tua mizigo hiyo inayokusumbua, tua mizigo hiyo inayokulemea. Oh, tua hapa kwangu, nikupe pumziko la kweli. Na nikwambie ndugu mpendwa, ndugu yangu na mpendwa, usipoenda ukatua mizigo hiyo kwa Yesu, ukapeleka kwa mwanadamu, hautapata pumziko la kweli, hautapata, hawezi kamwe. Kama mpendwa, hawezi kupata pumziko la kweli. Utapata pumziko tu pindi utaenda kwa Yesu Kristo ukasema, e Yesu, natua sasa kwako, kwako mimi nimechoka, nimechoshwa, sitaki kuonekana mzee kwa sababu ya mizigo hii. Oh, kuangalia filamu za kidunia, kuangalia tamthilia za kidunia. Nataka huu muda wa kwako wa kutukuza wewe Yesu Kristo, wa kuongea na wewe. Mwambie Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, pendwa, ni wakati wa sisi kubadilika. Ni wakati mzuri wa kumpokea Yesu Kristo. Ni wakati, ni sasa mpendwa, wa kutua dhambi zetu, wa kutua mizigo yetu. Pendwa, tumfukuze shetani, tuwe maadui na ufalme wa shetani, tuwe maadui na mambo ya ulimwengu. Na tuwe marafiki na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumtafute kwa hali na mali, sio kimbia kwa manabii. Yesu hapatikani kwa manabii, hapana. Wokovu hapatikani kwa manabii na mitume. Pendwa, hata unabii wanaotoa ni wa uongo, hayatimii, tunayaona mpendwa.
Wanachofanya wanatumia nguvu za giza kuwapa mafuta, maji ya upako, vitambaa vya upako. Pendwa, sasa ni wakati wa sisi kukaa kwa Yesu Kristo na kutua mizigo yetu yote, sio kwa mchungaji wako, hapana, sio kwa askofu wenu, sio kwa papa wenu, sio kwa padri wenu, sio kwa imamu wenu, sio kwa nani wenu mpendwa, bali ni kwa Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye alitufia, yeye aliyekufia mimi na wewe msalabani, akashinda kifo na mauti, akafufuka ile siku ya tatu, na leo yuko hai, amekaa kuume kwa Mungu. Na mpendwa, na wewe sasa itazamia ile siku atakapokuambia wewe kwa kuwa mizigo yako yote kwangu, sasa kaa kuume kwangu. Na wewe ambaye hautafanya hivyo, atakwambia nenda kushoto kwangu, na pale ni jehanamu. Pendwa, sasa niamini kwamba katika siku ya leo tayari umeamua kutoa mizigo yako yote kwa Yesu Kristo, na ubarikiwe mpendwa kwa kuwa umekubali kumpokea Yesu Kristo na kumfanya Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, na tuonane tena katika ujumbe ujao. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.